Plus Collection.
Uhali gani mtazamaji wa Xplus TV? One and time, kwa mara nyingine tena tunakutana na leo niko Grones kwenye uzinduzi wa movie ya vijana wa Africano, movie ambayo inaitwa Blood Money. Tumedondoka hapa, tutapiga story na mmoja baada ya mwingine, hususani wahusika ambao wanacheza ndani ya filamu na watu ambao watakuwa wako around katika maeneo haya hapa Grones. Endelea kuchill nasi, lakini usisahau kunifollow kupitia akaunti yangu ya Instagram @Xplus255, Xplus 255 Instagram utanipata hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Xplus TV. Pamoja sana mwanangu, naona tayari mambo yashaanza kuwa yenyewe.
Upande wa sound tusheka fresh tu.
Okay,
Imebaki tu kusubiria, tunajua tunaanza vipi, si unajua tena.
mmejipangaje na makamuzi ya leo,
Kama kawaida sisi hatuna maneno mengi, vitendo tu fresh.
au sio? Unaniahidi kabisa kwamba sound iko fresh kabisa?
Sound iko fresh, au unasikia hivyo pia.
Naisikia inatema, lakini kuna ile pale unaweza kuwa na perform mara unashukia mic zinapiga kelele kwa wingi sana, au sio?
Sha touch nini fresh. Hiyo haiwezi katokea kwa sababu ni professional yangu hii.
Basi pamoja sana.
Haina noma, mimi naenda.
Unawaambia nini mashabiki zako leo?
Wajipange tu kupata vitu vizuri kama kawaida yangu nini.
Wajipange. Pamoja sana mwanangu.
Kuitafutisha mwaka mpya, si unajua tena.
Poa poa.
Haina noma fresh.
Fresh. Eh bana, alikuwa DJ Rank na amesema mambo yote yako fresh. Sound engineering ambaye anahusika hapa Grones. Tayari nimekutana na mtu mmoja hapa, nataka atajieleza mwenyewe yeye ni nani, so tunaweza tukamsikiliza. Baba, habari yako?
Habari mzuri.
Heshima yako kwanza, shikamoo.
Marahaba, nashukuru sana. Habari ya jioni.
Safi sana.
Ndio.
Father, samahani, tungependa kujua wewe jina lako ni nani?
Mimi naitwa Jumanne Amani, ni supervisor wa Grones Hotel Kasulu.
Supervisor wa Grones Hotel. Leo hii kuna uzinduzi wa filamu unafanyikia hapa Grones. Mmejipanga vipi kuhudumia watu ambao watakuwa hapa Grones?
Tuko vizuri kwa 200% kwa sababu eneo letu ni kubwa, pia Kasulu pia tunaongoza kwa ukubwa wa maeneo. Kwa hiyo tunawakaribisha wateja wetu wote wakaribie Grones Hotel, kuna mambo mazuri yanakuja. Mbali na uzinduzi wa filamu, pia kuna live band
Oh, kwa hiyo leo hii
endelea mpaka asubuhi,
kwenye mkesha wa mwaka mpya.
mkesha wa mwaka mpya mpaka asubuhi. Karibuni sana.
Labda kuna kiingilio chochote kile leo?
Ya kiingilio hakuna, ila kuna vinywaji tu vya kawaida baridi na vinywaji vya moto vya kutosha,
Asante sana. Asante sana kwa kutukaribisha.
na chakula cha kutosha, kuku, nyama choma, mbuzi, kuku kama kawaida.
Na chakula kipo. Kwa hiyo leo itakuwa ni usiku wa bata. Asante sana.
Haya, karibu.
Eh bana, kuna harufu fulani hivi ambayo inataka kunizuzua akili yangu. Kumbe nilivyogeuka nyuma tu nikakuta ni sehemu fulani ambapo kuna masuala yale ya makuli makuli. Naona kuna vyuku viko vinakaushwa vinarekebishwa, lakini sio mbaya kama tukifight tukapata japo hata chance kidogo ya kuingia ndani ili tumbahatishe mmoja wao atuambie ni nini, namna gani, vipi wanapeleka mambo. Hebu twenzetu tukacheki. Aisee, nakwambia huku mambo ni hatari, huku mambo ni hatari. Vyuku kama vyote nishaanza kuona makabati kabati fulani hivi. Sasa sio mbaya na wewe kama ukidondoka ndani zaidi hivi. Okay, mpenzi mtazamaji, tayari kama nimevyokuahidi kwamba tutafanya juu chini mpaka tudondoke jikoni. Hapa mbele yangu kuna samaki amekatakatwa, si hatari mwanangu. Afu mafuta fulani yanalukaluka, alafu kuna ile harufu ya unyamwezi. Unajua nini? Hii kazi tumezoea wanaifanya madada zetu, akina mama, lakini mimi sikufichi humu ndani Grones, bana, kuna baba lao, mababa baba fulani hivi amazing ndio wanatusababishia misosi mitamu ambayo Tanzania imetokea mambele fulani hivi. Kama unavyoona kule harakati zinaendelea nini, masuala ya kumenya viazi nini, machipsi. Si unajua leo ndo siku yenyewe watu kujiachia, alafu tunakesha na live band ndani ya Grones. Hatari sana mwanangu.
Kama kawa. Harakati zinaendaje?
Nashukuru Mungu.
Bana, nataka nikuache ule, lakini niambie umejipanga vipi na huu uzinduzi wa movie leo?
Yaani uzinduzi wa leo ni fire, ni fire ya hatari, haina noma.
Ni fire. Unatuahidi mapini ya hatari. Basi pamoja sana. Sio mbaya kama pia tukisogea hapo kwa bidada. Dada, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Kama kawa.
Kwema.
Harakati zinaendaje?
Freshi.
Vipi leo umejipanga vipi na uzinduzi wa movie lakini pia na mkesha wa mwaka mpya?
Tulichojipanga ni kwamba tunataka tukinukishe hapa ndani ya Grones. Wote walioko kule wanakaribishwa waweze kuja kushuhudia show movie yenyewe. Kama kawaida, kama dawa mkesha lazima tukinukishe mwanzo mwisho.
Live band.
Live bendi bila kukosa madada kama wale au sio?
Au sio? Pamoja sana mwanangu.
Barida.
Tayari nimekutana na mmoja wa washiriki wa movie ya Blood Money na nahisi hata tudokeza kidogo kwamba ndani ya movie kuna kitu gani. Milako, mambo vipi?
Eh bana, poa, mambo ni aje?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Milako, ndani ya hii movie ya Blood Money umecheza kama nani?
Ndani ya hii movie ya Blood Money nimecheza kama mwanasheria.
Kama mwanasheria.
Ndio.
Ni sini gani ambayo kwako ilikuwa ni ngumu sana kipindi mnashuti hiyo movie?
I say sini ambayo ilikuwa ni ngumu kwangu ni sini ambayo kidogo majambazi fulani hivi ambao ndio walikuwa wamepanga ile njama kwa niaba ya kusema kwamba wataka kuniua, walipokuwa ndio wamenikamatisha, si ndio? Ile sini ya kwenda kutupwa ile imekuwa ni ngumu sana kwangu.
Na labda mliirudia kama mara ngapi?
I say ile tulirudia karibia mara 7 yani.
Ni changamoto gani ambazo umekutana nazo kipindi mna shoot hii movie ya Blood Money?
Changamoto ambazo tumekutana nazo ni changamoto tu ambazo ni ndogo ndogo, umeona, lakini tumeweza kuzimudu.
Okay.
Ndio.
Mhusika mkuu kwenye hii filamu ni nani?
Mhusika mkuu anaitwa Juma Jojo.
Anaitwa Juma Jojo.
Yes.
Na unawaambia nini mashabiki zako?
Mimi nawaambia kwamba watakaposikia hii Blood Money basi wasikose kuinunua kwa sababu ina mafundisho mazuri, kila mtu anaitazama.
Lakini pia hii Blood Money nimeisikia kitambo kidogo, time kidogo imepita hivi.
Ndio, sawa.
Labda kwa nini mmechelewa kuiachia, au let's say tuseme ni movie moja ambayo ni moto sana ndo maana ilichelewa, ilikuwa iko inapikwa, au ni sababu zipi zilifanya movie ikachelewa?
Unajua huwa wahenga wanasema kitu kizuri hakihitaji haraka.
Kweli.
Umenielewa? Ndio maana tumeenda taratibu sana ili kitu kitoke ni kizuri, kiko hoti sana. Kwa hiyo hivi ndio iliyosababisha tuchelewe.
Ya, kuna movie mbili ambazo zimepita hapa nyuma na nilishuhudia hizo movie.
Ndio.
Kuna movie ya Mimba, kuna movie na ulishiriki pia wewe, kuna movie ya Tetemeko.
Sawa. Sawa, kweli. Ndio.
Unaniambia Blood Money kweli ina power kuliko hizo movie?
Blood Money kulingana na maudhui yaliyomo mle, kwa kweli Blood Money ni hatari sana. Japo kuwa hata mimba inatisha. Yeah.
Basi Milako, pamoja sana, mimi nashukuru na asante kwa kushiriki na Xplus TV pamoja sana, tutazidi kuwasiliana.
Ndio. Sawa. Asante sana.
Poa. Mama, habari za jioni?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Shikamoo.
Marahaba.
Samahani, tungeomba kujua jina lako.
Mimi naitwa Jeni Daudi.
Jenny Daudi. Na kwenye movie hii hapa umetumia jina gani?
Nimetumia jina hilo hilo.
Jenny Daudi. Mama, tunaomba utuambie umecheza kama nani katika hii filamu ya Blood Money?
Asante sana. Mimi nimecheza kama mama. Mimi ni Mama Juma kwenye movie. Mama Juma Jojo.
Mama Juma Jojo, ni changamoto gani ambazo ulizipata kipindi mnashuti hii movie?
Tulishuti tu vizuri japo kwa mambo yani changamoto hazikosi. Kuna hili kuna hili. Mpaka kufanikisha mambo mengi yanapita, si ndio? Lakini tunamshukuru Mungu tulimaliza salama na mpaka sasa tuko salama.
Lakini pia nizungumze kitu kimoja tu kwa Kasulu, nadhani wewe ndio mama ambaye nakuona unaipenda sanaa sana na unaitendea haki. Unawaambia nini wamama wenzako ambao wanachukulia kama sanaa ni uhuni, ni upumbavu?
Asante sana. Sanaa sio upumbavu wala sio uhuni. Sanaa ni kazi katika kazi zingine. Na ninawaasa kina mama wenzangu wajiunge. Sanaa ni nzuri na inafundisha. Unapokiigiza mama utatumia kipaji cha mama. Na sanaa sio uhuni.
Kazi unayofanya dukani au kibandani ni kama kazi hii ya sanaa. Kwa kina mama nawakaribisha sana wajiunge sanaa kwa nia njema na nia nzuri, ili tufanikishe sanaa Kasulu na iwe nzuri. Ndio.
Labda nikuulize swali moja la mwisho tu. Ni sini gani ambayo ilikuwa ngumu kwako kwenye movie ya Blood Money? Make jina lenyewe la movie linatisha. Ni sini gani ilikuwa ngumu kwako?
I say, kuna sini moja ambayo Juma Jojo alipigwa kitu kichwani, yani alipigwa kitu kizito kichwani. Yani ilinitia uchungu sana, mwanangu hasemi na nilikuwa nalia sana ile sini, yani nisema hii naiweza kweli, lakini kwa sababu ni mtanguliza Mungu katika ile sini niliweza, ila nililia sana mpaka macho yakavimba.
Inaonekana mama ulikuwa uko serious na kazi.
Unapoona mtoto alikuwa ni mzima, mwisho hasemi, akawa kama taira, lazima ikuume.
Ulivaa uhalisia wa mama.
Yani ile sini nilitendea kazi, ijapokuwa ilinisumbua, lakini niliiweza na Mungu akanisaidia ikawa salama kabisa.
Basi mama, asante sana.
Asante.
Niwatakie uzinduzi mwema wa filamu yenu.
Amina.
Amen. Bana, tumekutana na mwongozaji wa filamu yetu ya Blood Money, anajulikana kama Mayani Furahisha. Ngoja tupige naye story mbili tatu, afu atatuambia mambo mengi zaidi. Bana Mayani, mambo vipi?
Mambo poa poa, niambie mzee baba.
Fresh kama kaa.
Kama kawaida.
Kwanza kabisa nikupe hongera kwa sababu umefikia siku ya uzinduzi wa filamu yako.
Asante sana, asante sana.
Ni kitu gani kipo ndani ya Blood Money?
Kiuhalisia ndani ya Blood Money watu wategemee mambo mazuri. Kuna mambo mazuri ambayo hayajawahi kutokea. Kitu kimoja tu tambue, tumeshafanya kazi nyingi. Hii ni kama kazi ya 4 ya 5. Kwa hiyo yaliyoko mule ndani siwezi nikaongea hadharani hapa kwa sababu najua hii ni media kubwa na watu wanaona kinachoendelea. Ila watu wakitaka kujua mambo wakazi wa Kasulu na wengine ambao wako hapa ni sio wakazi wa Kasulu, waje mjengoni waje waangalie. Filamu ni bomba, filamu ina kila kitu.
Mayani, ni changamoto gani ambazo umezipata kwenye uandaaji wa hii filamu ya Blood Money?
Say, changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi, ni nyingi sana. Na zingine hazielezeki. Kiuhalisia hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Kila kazi ina changamoto. Hii hapa ina changamoto kwa sababu kuwapata wahusika wakuu waje wafanye kazi waga ni shida. Lakini tunapambana nao hivyo, mwisho wa siku tunapata.
Kapo.
Changamoto zenyewe tusizizungumzie tu.
Ni nyingi sana.
Ya, ni maumivu.
Naomba uniambie kitu kimoja ambacho hautakisahau ambacho kilitokea wakati mnafanya uandaaji wa filamu hii hapa.
Sasa mbona ni vingi?
Nataka kimoja tu, unajua uwaga kuna kile kimoja ambacho unasema da, I say hiki hapa mimi sitakisahau mwanangu.
Kimoja cha msingi ndani ya filamu kuna sini moja tuliwahi kushuti sehemu moja hivi kwenye kapolipoli fulani hivi. Kuna mshikaji ambaye tulikuwa tunacheza naye kipande fulani cha ubabe ubabe fulani. Wakati anamaliza kufanya ile tukio waliingia kwenye gari. Sasa wakati tunaingia kwenye gari yeye aliweka mkono sehemu ya mlango wa dereva upande wa pili huko. Wakati jamaa anafunga mlango akambana mlango pale.
Au sio?
Jamaa alipiga kelele vibaya. Sasa ile tukio mzee. Sikupenda kuliongelea lakini siwezi nikalisahau.
Kwa hiyo hautakuja kulisahau. Basi pamoja sana Mayani.
Asante sana.
Poa poa.
Poa poa Xplus.
Fresh.
Niambie.
Kama mishe zinaendaje?
Shwari. Tunamshukuru Allah.
Eh bana, naona leo umejitokeza kuwasapoti vijana wanaozindua movie.
Yes.
Ni kitu gani ambacho umewaandalia?
Hawa nimeshaandalia vitu vingi. Kwanza support tu niliyowapa tayari nimeandalia kitu.
Au sio? Lakini pia unawaambia nini vijana wengine ambao wanafanya filamu wilayani Kasulu?
Wote wako vizuri kwenye filamu ila tatizo ni moja tu, hawana ushirikiano.
Hawana ushirikiano.
Waongeze juhudi kwenye ushirikiano.
Basi brother, mimi nashukuru sana.
Plus Collection.